الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442, katika darsa ya kitabu al-I'tiqad al-Wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita al-khatima, Khitimisho ya bahthi hii mzuri, na tukasoma mpaka jambo la nne alilolitaja katika khitimisho hii. Qala khamisan wujubu albara'ati min turuqi ahli alghiwayati walinhiraf, wajibu wa kujitenga kutokamana na njia za upotofu, njia zilizopinda, wa mujanabati wasailihim wa manahijihim, na kujiepusha na njia zao na mifumo yao. مع الاعتقاد بتحريم سب الصحابة وشتمهم أو الطعن في عدالتهم، pamoja na kuitakidi uharamu wa kuwatusi masahaba, watukana, kuwafanyia taani katika uadilifu wao. Wa anna man talabbasa bi shay'in min dhalika fa innahu fasiqun dallun munharifun an sirati Allah ta'ala wa minhaji rasulih sallallahu alayhi wasallam wa mutaba'ati al-awwalin as-sabiqin. Na kwa yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kuyafanya hayo ya kuwatusi masahaba, kuwatukana, chochote katika hayo atakayekuwa nayo, hata kwa sahaba mmoja, basi ataitwa ni fasik. Yoyote anayewatukana masahaba ni fasik, tena mpotofu aliyepinda kutokamana na njia ya Allah iliyonyoka na mfumo aliokuwa nao Mtume sallam, na pia amepinda kutokamana na kuwafuata wale wa mwanzo waliotangulia. Wa annahu yajibu zajruhu wa ta'dibuhu wa man'uhu min idhhari madhhabihi wa fasadihi wa i'lan inhirafihi wa dalalihi, na kuwa ni wajibu kumkemea na kumtia adabu na kumkataza na kumzuia kutokamana na kudhihirisha madhehebu yake na ufisadi wake na kutokamana na kutangaza upotofu wake. Wala yalzamu min dhalika kufruhu wa khurujuhu min almilla, wala hailazimu katika hili kuwa awe ametoka katika Uislamu, illa in tadammana qawluhu wa madhhabuhu inkaran wa raddan li amrin ma'lumin min dini Allah ta'ala bidharura, isipokuwa ikiwa ile kauli na madhehebu anayoitakidi ndani yake imebeba kukanusha au kurudisha amri ambayo yajulikana katika dini kwa dharura. Kama kwa mfano akamtusi Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa nalo, hapa atakuwa amegongana moja kwa moja na kitabu cha Allah. Kwa hivyo huyu mkafiri, si fasik, huyo ashakuwa kafir. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo lajulikana kwa dharura, liko katika kitabu cha Allah. Kwa akimtupia kwa mfano tuhuma hii Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha, wakati Allah ameteremsha baraa katika sura An-Nur, huyu ataambiwa kuwa amekufuru, kwa sababu huyu amepingana wazi na kitabu cha Allah. Wale Masahaba 10 waliobashiriwa pepo kwa mfano katika hadithi moja, yeye akasema la, wako motoni, akawa apinga wazi hadithi ya Mtume sallam iliyo wazi kabisa, akawakufurisha, basi huyu ataambiwa yeye ndio mfanya nini, amekufuru. Wa hakadha. Qala au sadama nassan sarihan, yakapingana nas ambayo iko wazi, كالطعن والتكفير والحكم بالردة لجملة الصحابة المفضي إلى إبطال الدين والشريعة، كما kwa mfano kuwafanyia ta'an, kuwakufurisha, kuwahukumia wamertadi jumla ya masahaba ambayo yapelekea kubatilisha dini na sheria Allah. Kwa mfano kumkufurisha Abu Huraira. Abu Huraira ukimkufurisha kumbakia nini katika Uislamu? Kwa mfano, so Abu Huraira kafir. Taib, hadithi zote alizozipokea Abu Huraira zimeanguka, kumbakisha nini katika Uislamu? Hajatosheka, wakasema Abu Bakar kafiri, Umar kafiri, Ibn Umar kafiri, sababu yake ni Umar. Aisha kafiri. Kumbakia dini gani tena? Ndio mjue kuwa haya hizi taan zote malengo si masahaba, malengo ni Uislamu uanguke, usibaki chochote katika Uislamu. Kwa anayesema hivyo huyu yeye ndio atafanya nini? Atatoka katika Uislamu. Waraddi ma naqaluhu min mirathi an-nubuwa, sababu hili lapelekea katika kubatilisha dini na sheria na kurudisha kile ambacho wamekinukuu katika urathi aliotuachia Mtume sallam. Au katani wa adam at-tasdiq bi bara'ati ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, au sabb dini as-sahabati wa tariqatihim, au ikabeba ile taani yake ndani yake akawafanyia taan na kutosadikisha kule Aisha kutakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala ummul mu'minin radhiyallahu anha, au kutusi dini ya masahaba na njia yao waliokuwa nayo. Fa inna dhalika wa amthaluhu kufrun wa riddatun wa khurujun an dini Allah ta'ala. Mfano wa mambo kama yamtoa katika Uislamu. Na haya yote mashia wanayo, hakuna moja katika ile iliyotajwa hapa mashia hawana. Wana haya tuliyotaja mashia wanayo. Hakuna katika mshia atasema Aisha radhiallahu anha hata siku moja, na akisema hivyo juu yafanya taqiya, lakini wao watusi. Hakuna mshia ambaye kwa mfano atasema Abu Huraira radhiallahu anhu, bali wamtusi. Yustatabu sahibuhu, anayefanya hivyo ataambiwa atubie na kiongozi. Fa intaba wa illa qutila ridda, akitubia haya, asipotubia kiongozi wa Kiislamu, sio mimi wala si wewe, atamuua mtu kama huyo kwa kuwa ameritadi na kuuacha Uislamu. Sadisan, jambo la sita, al-i'tiqadu al-jazim بأن من أعظم أسباب الهداية والدخول في زمرة أهل السنة والجماعة والسلامة والبراءة من أهل البدع والأهواء بعد توفيق الله تعالى هو محبة الرعيل الأول من رجالات هذه الأمة وساداتها، والتعرف على منهاج أهل الكمال والفضل وصولهم، والتشبه بأرباب السلوك والمعالي الصالحين، ثم الاقتداء بهم والسير على منوالهم والتزام طريقتهم وهديهم وسمتهم، فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم. Ikiwa mwezi kuwa mfano wao basi jifananisheni. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu watukufu ni kufaulu. Asema hapa jambo la sita, kuitakidi kwa kukata kuwa miongoni mwa sababu kubwa katika sababu za hidayah, kuongoka na kuingia katika kundi la ahlus sunnati wal jamaa, na kusalimika na kujitenga kabisa na watu wa bid'a na wafuataji wa matamanio baada ya taufiki ya Allah, miongoni mwa sababu kubwa za hidayah ni kuwapenda wale kizazi cha mwanzo katika huu umma, masahaba wa Mtume sallam, wale mabwana watukufu, na kujua Mfumo wao hawa watu ambao Allah amewapa ukamilifu katika mfumo wao, ujue fadhila zao, ujue misingi yao, kisha ujifananishe na wao katika njia yao waliokuwa nayo. So ni watu wema na kufuata njia yao, kashikamana na njia yao na uongofu waliokuwa nao. Kwa hivyo ikiwa huwezi kuwa kama mfano wao, basi jifananishe. Kuna watu wengine hapa ubeba utoa shubha wakasema walingania watu wajifananishe na Abubakar na Umar. Wewe wafikiri waweza kuwa kama Abubakar na Umar wewe? Kwa nini huwezi kujifananisha na wao? Huwezi kuwa kama wao katika fadhila, lakini waweza kujifananisha na wao. Waweza kujifananisha na wao. Naam. Kwa hivyo ujibidishe Muislamu, ujifananishe na masahaba. Chukue mfumo wao, jifananishe na wao. Njia yao ilikuwa vipi, wewe ifuate. Kuna watu manake wafanye istihza. Kuna mmoja katika mahizbi kila akikaa akizungumza katika kongamano kama ana mdudu kwenye kichwa chake hivi kwa wazimu, akikaa akizungumza tu lazima wazungumze masalafi, na zile kelele nazozipiga nasema alawil ala qadri at-tag, kila ukipigwa kwa nguvu ule ukelele wa mkubwa zaidi. Lakini ubaya wa hichi kitu yampelekea mtu paka kwenda kwenye maneno ambayo yaweza kumpelekea kwenye ridda. Asipochunga mtu aweza kwenda kwenye ridda. Maanake mwisho mtu yafanye istihza na sunna ya Mtume sallam bila ya kujijua. Kwa mfano, mfanya kongamano amesimama shekhe hapa mbele, nyuma wanawake, mbele yake wanawake wengine wamejistiri, wengine si mutahajibati, yani hijab shar'i, uso uko wazi na nini, na si mwajua ile mtandio, wallahi ninavaa, unajua ile haki ya Mungu ninavaa, ule mtandio ito ule mtandio, haki ya Mungu ninavaa ule, yani bora nionekane ninavaa, hata nikiulizwa naweza kusema hivyo. Hawa kwetu. Na maudhui inayozungumzwa pale ni masharti ya hijab ya kisheria, sio fahamu. A'ma yaqudu basiran la aba lakum, yani a'ma mwenyewe kipofu awaongoza wenye kuona. Wallahi ameambulia patupu mtu ambaye aongozwa na kipofu. Azungumzia shurutul hijab wakati yeye amesimama pale, wanawake hawakujistiri kisheria, kwa zungumza shurutul hijab. Hii si ajabu hii? Katika yale alizungumza, najua kuna watu watapinga, yani masalafis watasema haram haram haram, hii haram kifanyie. Sasa basi wafanyie yao, alafu wafanyie yao ya ile wanaosema ya mtume ile, watandike yale mabusati kama wakati wa mtume yale. Huwa wafanye istizana nani? Fanye istizana njia ya mtume sallam. Yani kama ambaye mambo ya mtume sallam ni yale ya nyuma nyuma ya zamani, yale ya nyuma nyuma ndo yao hawa, sio? Hii hizbu mimi naita hizbu diyatha. Hiyo hizbu diyatha yani hizbu ya madayuth, na wale wanaoleta wanawake wao pale madayuth. Kasirikeni, lakini ndio ilivyo. Utampelekaje mke wako yeye aonekane na jamaa jambazi kama huyo? Umeona? Kisha uliza maswali. Hawa majambazi hawa. Ati mke wako yuko pale amekaa hakujifunika na uso waonekana nini, jamaa nkaa pale mbele amfundisha hijab shar'i. Uffil lakum. Hivyo fanya. Hii ni mifumo ya watu wa batil. Wala usishughulikie wale wanaozungumza vibaya hii manhaj sahih, manhaj ya salafu salih. Watafanya istihza na nini mpaka watachoka, lakini watu waje hivyo hivyo. Alhamdulillah, wanayoikubali ile haki Hawezi kuachana nao, utashikamana nao sawa sawa, sababu washaijua ni haki. Kile kinachowakasirisha watu wa batil ni kuwa kila siku zikisonga mbele watu wazidi kufungukiwa kuwa manhaju salaf ni haki. Mpaka mimi nashangaa, kuna mmoja amekuja hapa anambia, mbona mnamtoa shekhe wetu kwenye usalafi? Ana shekhe wake to sunna sunna, lakini nusu nusu. Mbona mnamtoa kwenye usalafi? Nani anamtoa bana? Si nyinyi ama mshaambiwa tuna register sisi, tuandika huu salafi huu si salafi, sio? Mmeambiwa hivyo eh? Mwanzo nikuulize swali, huyo shekhe wako lini anasema ni salafi? Kuna watu washangaza sana. Ye mwenyewe hajasema mtu kuwa yeye ni salafi hata siku moja. Lakini aja mtu ambaye yuko pale, mwajua kwa nini? Kwa sababu washajua kuwa manhaju salaf ni haki. Sasa wao na uchungu, kwa nini shekhe wetu pia si salafi na hii ni haki? Sasa msione uchungu, mwambieni siku moja atoe muhadhara, aseme yeye ni salafi, alingania katika manhaju salaf, aonekane mtu alingania katika manhaju salaf. Sasa hata siku moja huitetei manhaju salaf, wala una habari nayo wala hulinganii, kisha usema mimi salafi. Wala pia kusema mimi salafi asemi, ni wale wasikilizaji tu, huu salafi bwana, wasikilizaji huko mbele, kwa sababu watu washaanza kufungukiwa, watu waanza kuelewa. Msione watu ni wajinga, watu wasikiliza waelewa. Sasa ule ubabaishaji iko siku utakwisha. Itabidi tu wewe pia ujifanye mimi pia salafi, hata kama umwa. Na yeye nikumbusha Andalus. Andalus kulikuwa kuna wanaovyuoni wingi, mpaka kila mtu ikabidi ajidai mwanachuoni. Amona alim fulani amevaa hivi jubba na nini na nini, yeye pia avaa hivyo hivyo. Ukienda kimwangalia utafikiri alama, kumbe hana lolote ajualo, sababu tafanyaje, baki nyuma. Wenzangu wote wavaa makoti, mimi peke yangu baki nyuma, navaa tu joho. Ya minimo. Kavaa joho lake, na kama ni jubba avaa, ikiwa kuna kile kitambara cha kuweka kibegani akiweka, kama ni kizibao avaa kizibao chake, na yeye yumo. Sababu watu wote wako hivyo, sasa ufanyeje? Mwisho itakuja kuwa hivyo. Itabidi na wewe ujifanye. Mpaka kama khurafi hao mtakuja kukumbuka maneno yangu. Sisi ndio masalafi sisi. Mtakuja kusema hivyo. Maana kila siku zikisonga watu waanza kuelewa. Hasa msichelewe, anzeni sasa usomeni. Tena usije ukasema tu salafi ukaruka, ukae usome ujue usalafi, maana muharibu wa salafi. Na mmoja akafungua ofisi ya da'wa salafia, haujui salafi kichwa wala miguu. Na mwingine mi salafi, mara yuko sijui grupu gani, mara yuko grupu gani, asema yeye salafi, mahizbi wote wa Mombasa rafiki zake ni salafi. Wallahu musta'an. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaq. قال ثم إن دراسة سير هؤلاء والتعرف عليهم والتزام منهجهم والصدق في محبتهم رفعة وكمال. Kusoma sira ya hawa watukufu na kuwatambua ukawajua na kulazimiana na manhaji yao, ukawa mkweli katika kuwapenda, basi wallahi ni ukamilifu na ni rifa. Allah atakunyanyua na kukupa izza. Wa innahu wallahi min a'zami al-a'mali 'inda Allah ta'ala, miongoni mwa amali kubwa mbele ya Allah kufuata mfumo wale wema waliotangulia, ni amali kubwa sana. Wa min arja ma yaddakhiruhu almar'u wa yahtasibuhu 'inda maulahu tabaraka wa ta'ala, miongoni mwa amali ambazo ni bora zaidi mtu kuziweka atarajie malipo makubwa mbele ya Allah, hii amali ya kuwapenda masahaba. Angalia Anas bin Malik radhiallahu anhu katika ile hadithi aliyoitaja ya yule bwana aliyemuuliza, ya Rasulullah, mata saa? Qala wa madha a'dadta laha. Yule bwana alipoulizwa ile swali akasema, ma a'dadtu laha kathira a'mal, sina amali nyingi, walakinani uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Allah na mtume wake. Qala anta ma'a man ahbabta, wewe kesho utakuwa pamoja na wale uliowapenda.
Anas akasema nini? Fama farihna, hatujawahi kufurahi kama tulivyofurahi tulivyosikia nini maneno haya ya Mtume sallam, anta ma'a man ahbabta, wewe uko na yule unayempenda. Kisha akasema fa inni uhibbu rasulallahi wa uhibbu Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa arju an akuna ma'ahum. Huyu ni sahaba. Sasa mimi nawapenda au kama qala kama nawapenda Abu Bakar na Umar na Mtume sana Abu Bakar na Umar, na natarajia nitafufuliwa nao, yani atamani yeye afufuliwe nao, na yeye mwenyewe sahaba. Sio mafahamu. Katika amali ambazo yeye azitarajia sana mbele ya Allah ni kuwa vile yeye wapenda hawa atafufuliwa na wao. Sasa angalia wewe wampenda nani? Ikiwa hutowapenda hawa atakumpenda nani wewe? Ufufuliwe naye siku ya Kiyama. Kwa katika amali ambazo mja atarajia malipo makubwa sana mbele ya Allah, kuwapenda masahaba Mtume sana, kwa sababu ukiwapenda kikweli ukawa mkweli, Allah atakufufua pamoja na wao unaowapenda. Na hili ni katika kheri na shari. Ukimpenda wa shari pia utafufuliwa na wao. Na ukidai uongo tu kuwa hapa kinachoangaliwa ni as-sidq, uwe mkweli. Qala Allah subhanahu al-yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum, leo wale wa kweli ule ukweli wao ndio utakaowafaa. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, Suratul Maida. Hii ndio ile siku ambayo wa kweli ule ukweli wao utawafaa. Sasa usiseme kwa mfano mimi nawapenda masahaba na huku uswali, utakuwa si sadiq katika madai yako, sababu usiposwali wewe ushasikia wa hushira maa Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf. Sasa isiwe wadai tu, la, uwe mkweli katika kuwapenda. Sasa kuwapenda kikweli nini? Kufuata mfumo wao, si kwa mdomo pekee yake. Sisi tuwapenda masahaba, wawafuata walladhina tabauhum biihsan, ay biitqan, wafuate kikweli. Na ikiwa ni da'wa, iwe da'wa yako walingania watu kuwafuata wale wema waliotangulia kikweli katika yale waliokuwa nao ukawa wafuata, basi ukiwa mkweli biidhnillahi ta'ala utafufuliwa pamoja na wao. Nasallallahu an yahshurana ma'ahum. Sabi'an, الاعتقاد بأن الناس بعد الصحابة الكرام إنما يتفاضلون فيما بينهم بعد التمسك بالكتاب والسنة بالإحسان في متابعتهم. Kuitakidi kuwa watu baada ya masahaba watukufu hakika ubora baina yao wale wanaokuja baada ya masahaba, baada ya kushikamana na Qur'an na Sunna, ni kuwafuata vizuri masahaba. Kila ukiwa wewe uko karibu zaidi na kujifanisha na masahaba, basi wewe una ubora zaidi kuliko mwenzako. Na hili anayelijua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuwa wajisifu mbele za watu kwa mimi mbora kuliko yule, ile nijua ni Allah. Wewe jibidishe tu kujifanisha na masahaba ili upate hii fadhila. Qala bil ihsani fi mutaba'atihim wal itqani fi tahqiqi mithliyatihim fi dinillahi ta'ala. Yani ukawa na itqan, perfection, ukaifanya sawa sawa kule kuhakiki kujifananisha na masahaba katika dini ya Allah. Bal la yab'udu bilqawli man hakama bi anna as-sahabata fi dini Allah ta'ala والحق في شريعة الله تعالى والنجاة من عذاب الله تعالى والفوز بمرضاة الله تعالى ونعيمه، كل ذلك منوط بحسن متابعة الصحابة الكرام رضي الله عنهم. Hajafanya mubalagha wala hajakuwa mbali alisema maneno hayo, kuwa kule mtu kuhukumiwa kuwa amepata katika dini ya Allah, yuko katika haki katika sheria ya Allah, na ataokoka na adhabu ya Allah na kufaulu na radhi za Allah na neema za peponi, yote haya yamefungamana na kuwafuata kwa wema masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hukuwafuata kwa wema, basi umejitia kwenye hatari. Qala bihusni mutaba'ati as-sahabati al-kiram radiyallahu anhum, manutun bihusni mutaba'ati sahabati rasul الصحابة الكرام رضي الله عنهم وتحقيق مثليتهم كما ثبت ذلك في كتاب ربنا تبارك وتعالى وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تعالى والذين اتبعوهم بإحسان. Kwa hivyo hayo ya kufaulu yamefungamana na wewe kuwafuata kwa wema masahaba na kuhakiki jambo la kujifananisha na wao, na hili limetajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam kama katika hii aya walladhina tabauhum biihsan. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi iftiraq al-ummah al-mashhur, hadithi ya Mtume sallam alipoeleza kuhusu umma huu kufarikiana, sema kulluha fi an-nari illa wahida wa hiya al-jamaa. Ikiwa kuna miongoni mwa hadithi ahlul bid'ah wazichukia, moja nini wanazichukia hizi hadithi, haiwezekani wao tu peponi wao. Nani anasema hivyo? Kuna wengine wanasema hivyo, hao washawatia watu wote motoni wao tu. Hii ni hadithi ya Mtume sallam. Mimi na wewe unayepiga kelele tutatakikana tuisikilize ili tusiwe katika mapote yale mengine, tufanye bidii tuwe katika lile pote moja. Kisha ukishakuwa wewe uko katika lile pote moja lile, umuombe Allah akutakabalie ili uende peponi. Hauhukumii yoyote moto wala pepo, haumhukumii yoyote. Lakini wasema kuwa ukifuata njia isiyokuwa njia hii, na wewe ni Muislamu, twachelea wajiingiza katika waid. Huenda Allah akamsamehe yule mja, huenda akamadhibu kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya vile alivyopinda, kisha akamuingiza peponi. Lakini uko kwenye hatari, uko kwenye hatari kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kulluha fi nnari illa wahida, mapote yote yale 72 motoni isipokuwa moja, wa hiya aljamaa, akaliita aljamaa. Wa fi riwayatin qala sallallahu alayhi wasallam ma ana alayhi wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Ndio manhaju salafi hiyo jamani, ndio masahaba hawa, kuwaiga na kuwafuata. Usivumbue vituko vituko vyako hapa ukaanza dawa kupitia sijui anashid, ama dawa kupitia sijui dhikiri, ama dawa kupitia vituko gani. Wewe nenda kawaangalie masahaba walikuwa vipi, kuwa kama wao, wafuate tu. Ibada walizozifanya fanya, hawakuzifanya wameziwacha, wewe wacha, kuwa kama masahaba, utakuwa umesalimika. وختاما أسأل الله جل وعلا أن يتقبل عملي هذا، نسأل الله يتقبله منه ويجعله خالصا لوجه الكريم، وذبا عن دينه القويم، ودفاعا عن الذين آمنوا، وردا على أهل الزيغ والضلال. ثم أسأل الله تبارك أن يرزقنا ويوفقنا لمحبة الصحابة الكرام رضي الله عنهم، ويحشرنا وإياهم ووالدينا وعلمائنا وذريتنا تحت لواء سيد الأنام وخاتم الرسل الكرام صلى الله عليه وسلم. نقول آمين آمين. صلى الله يرحمه. Na hapa ndio mwisho wa kitabu insha Allah taala. Katika kikao kitakachokuja tutaanza risala nyingine insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.